Yes, bana, msanii kutoka pale nchini Nigeria namzungumzia Rema, amezungumza vingi ambavyo by the way watu wameweza kuvipima kama ni situation ambazo baadhi ya wasanii wengi wamekuwa wanazipitia, especially hapa Tanzania. Tumeona kwamba Diamond Platnumz akiwa msanii ambaye anazungumziwa vibaya zaidi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwa upande wa Alikiba watu wamezungumza kwamba ni msanii ambaye mara nyingi amekuwa akizungumziwa vibaya, basi naye amekuwa anawajibu vibaya. Sasa kwa upande wa Rema amezungumza kwamba yeye ni msanii ambaye anatoka pale nchini Nigeria, lakini pia amezungumza kwamba amekuwa ana pata kashfa mbalimbali, na hivi karibuni amesema kwamba mwimbaji huyu wa Nigeria amesema alifurahia ushindani wa muziki kati ya beef ambalo linaendelea kati ya Kendrick Lamar na Drake, lakini pia alimuonea huruma Drake ambaye amekuwa akiumizwa na kashfa, stori za uongo ambazo amekuwa akitungiwa zaidi na abudu shetani. Ni maneno ambayo kwa upande wake Rema anasema kwamba alishawahi kukutana nayo kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wengi wakiamini kwamba Rema anaabudu shetani, anakunywa damu za watu. Ni maneno ambayo Rema anadai kuwa alishawahi kuzushiwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia amesema kwamba Rema anasema stories yoyote inaweza kutungwa, kuna stories za uongo zimetungwa kuhusu yeye kama Illuminati, lakini pia kwamba ni mfuasi wa Lucifer. Lakini pia amezungumza kuabudu shetani, kunywa damu, bila shaka ningepoteza mashabiki wangu kwa kauli ambayo ameizungumza Rema na wale ambao walikuwa wananiamini. Lakini pia mwisho Rema amesema kwamba bado angefanya ngoma na Drake licha ya kwamba msanii huyu ambaye sasa hivi amekuwa amezushiwa maneno mengi especially katika beef yake na Kendrick Lamar, na kuonyesha kwamba beef na Kendrick imeweza kumshusha Drake Drizzy na kupoteza ule mvuto wa msanii huyu ambaye ni Drake. Lakini pia amezungumza kwa yeye angeweza bado kufanya ngoma na Drake, na pia akisisitiza anamuona Drake kama msanii ambaye bado anaweza ku bounce back na kurudi katika zile level za kimataifa na kuwa msanii ambaye nguli zaidi barani Europe, Marekani na sehemu mbalimbali duniani. So by the way, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia mwonaje kwamba kuhusu hizi challenge ambazo wamekuwa wanakutana nazo wasanii, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz tumeona kwamba ni msanii ambaye mara nyingi amekuwa anazushiwa, lakini bado akipambana na kutojali kwa kashfa mbalimbali ambazo amekuwa anapambana nazo. Lakini the same kwa Rema ambaye naye pia anaonyesha kwamba amekutana na vitu kama hivyo, lakini bado still ameweza kupambana na kutengeneza ile status yake. So guys, bye bye. Lakini pia sababu hapa FM Online kwa habari zaidi. Bye bye. Ciao.